Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Majina naitwa Said Rashid Mohamed Al-Harith almaarufu Said Gaddafi.
Ashhadu an la
Kwa hapa Kigamboni ndio mtu ambaye nimesimamia suala la ujenzi katika huu msikiti tokea mwanzo mpaka hivi leo tumeufungua. Wazo kwamba huyu kakangu mwenye hili shamba amepima viwanja hapa na akatoa hichi kiwanja kimoja cha kujenga msikiti, akaniambia kama utapata mtu ambaye anataka kujitolea kujenga msikiti na kiwanja. Kwa hiyo kwa sababu
Kiwanja mimi katika mipango yangu nimewekea kwenye shamba langu nitoe kwa ajili fisabilillahi kujengwa msikiti na madrasa pamoja na nyumba ya mwalimu.
na babangu mkubwa ambaye wanafanya naye katika masuala haya ya ujenzi wa misikiti, nikamwelezea kuna mtu wa karibu kwetu ana kiwanja anahitaji ujengwe msikiti. Basi nikamwachia lile swala, ami yangu yule anaishi yeye Omani. Kwa bahati akapata rafiki yake kule ambaye anataka kumjengea sadaka mama yake, akamsendi kwangu mimi kwa ajili ya kuja yule jamaa kuja kuona ile eneo la kujenga msikiti. Kweli yule jamaa hakuchukua muda mrefu, anaitwa Sheikh Saidi Nai. Tulikuja mara ya kwanza na huyu aliotoa kiwanja hapa akaja akaangalia, akakiona kiwanja kwamba kitakuwa kidogo kwa msikiti ambao anahitaji kujenga. Kwa bahati tukaja nikazungumza nao huyu kakangu aliotoa hichi kiwanja kama kutakuwa na uwezekano kukiongeza, na kweli Mungu akajalia tukapata ukiongeza, ikafika kama mpaka imefika siku ya mita 2000 na kiwanja ukubwa wake. Basi yule jamaa akanambia kwamba sawa, mimi nitakuwa niko tayari kujenga, na Mwenyezi Mungu akamwafikisha, tukaanza hilo zoezi. Lakini baada ya yule kuja kuangalia, nikapata mtihani mimi kwamba yule mzee wangu alifariki. Ujenzi tulianza hapa tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka jana, na tumekuja kumaliza hapa tarehe kama 12 mwezi wa 12 kama sikosei, au chini ya mwezi wa 11. Changamoto zinazotokea ndo hizo kwamba unahitaji we kuendeleza kazi, lakini ndio hivyo, kuna vitu ambavyo vingine vinavyokukwamisha ambavyo havihitajiki lazima kuvizungumza.
Taala fi kitabihi al-aziz, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Khatibu wetu alizungumza mambo mawili. La kwanza alizungumza juu ya msikiti, halafu na la pili akagusia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suala la kujenga msikiti lina fadhila kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akaenda Yathrib. Yathrib ni jina la zamani ambalo lilikuwa linaitwa mji wa Madina, na baada ya kufika Madina, kama alivyosema khatibu wetu, aliishi pale, halafu hata na jina lile likabadilika ikaitwa Madina Nabii, mji wa Mtume. Baadaye kenda wakafupisha, ndo wakaita Madina. Hivi sasa hivi tunajua kwa jina la Madina, lakini ule mji ulikuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alilolifanya pale, alifikia kwa Abu Ayub. Umeelewa? Sasa nakuja kitu kingine ambacho kilichokuwa muhimu juu ya uongozi misikitini. Tulipokuwa tunafungua msikiti Magogoni Bwawani, Sheikh wa wilaya alizungumzia kuhusu ni kwamba Katika misikiti basi yawepo madaftari ya waumini wanaoswali msikitini, na faida yake ni kubwa sana. Katika hilo daftari liwepo jina la muumini, namba yake ya simu na kazi anofanya, hata kama alistaafu, kazi anokuwa akifanya. Itasaidia nini? Tunapopata sadaka mwezi huu wa Ramadhani huu, ukiwa na daftari lako utagawa ile sadaka kwa uhalali mzuri tu, sio mtu mwingine asema mimi sikupata sadaka bwana, mimi sikupata sadaka. Na alafu mtu ukimwandika jina akijijua kwamba yeye ndo mmoja kati ya watu maamuma wa msikiti ule, basi wallahi hata sadaka zile atakuwa anatoa, kwa sababu binadamu anapenda sana.
Alhamdulillah, najisikia furaha sana na ni heshima kwa mujibu wa dini yetu kuona kila siku nyumba za Mwenyezi Mungu zinaendelezwa na zinazidi kuwa nyingi kwa ajili ya kufanya ibada na kumpokesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nawashauri kwamba wameletewa pepo jirani yao, ipo karibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye anaitaka pepo basi ataifuata yeye mwenyewe, na mwenye kutaka moto atafuata yeye mwenyewe. Wao wenzetu hapa wameletewa pepo, washukuru ambao wameweza kulifanikisha hili jambo. Kwa hiyo hapa watapata nafasi ya kusoma madrasa, watapata nafasi ya kufanya ibada zao, watapata nafasi ya kufanya mambo yao yanayohusu dini yao na mambo yao yote ya Uislamu, wakiwa katika hifadhi na faragha ya kutosha. Natoa shukurani za dhati kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndo anaituwezesha sisi wanadamu, lakini pia nazipeleka kwa wale wote waliochangia kwa namna moja ama nyingine, ama familia hii ambayo imejitoa kwa kidogo ambacho wako na walicho nacho, kwa sababu wapo ambao wenye uwezo zaidi ya wao, lakini hawajadiriki kufanya jambo kubwa kama hili. Lakini wao wameona kile alichowapa Mwenyezi Mungu kidogo, warudishe shukrani kwa Allah, na wamelifanya kwa vitendo, sio kwa maneno. Yaani wamefanya uthubutu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu awalipe inshallah kwa hili ambalo walilofanya, awahifadhie wema wao huu mkubwa ambao waliofanya, na kheri zao wazikute kesho ya hisabu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Muhammad Shamte, ni imamu wa msikiti huu ambao umefunguliwa leo hapa. Kwanza ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maana haikuwa ni khiari yangu, isipokuwa mwenyewe Mungu anasema Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu ndiyo anaumba atakavyo, lakini pia ndiyo mwenye kuchagua kumpa yeyote amtakaye chochote pia ambacho yeye mwenyewe anakitaka. Kwa hiyo hii pia ni shani yake Allah, nashukuru kwa kuwa kanifanya mimi kuwa ndio kiongozi katika msikiti huu. Target zangu kwanza ni kuangalia zama ambazo tuko nazo sasa hivi. Kuna msemo mmoja unasema min hikmati ali Dauda an yakuna almar'u mudrikan li sha'nihi aliman bi zamani. Miongoni mwa mambo ambayo au kanuni ziliwafanya watu wa Mtume Daudi kufaulu katika mikakati yao, mipango yao, ni kwanza kujua mtu yuko katika position gani, lakini pia kujua yupo katika wakati gani. Wakati tuliokuwa nao sio wakati uliopita. Misikiti yetu iwe ni moja ya vituo ambavyo vitatumika kuwaunganisha waumini, kuwaunganisha watu, kuwasaidia watu katika maisha yao ya kidunia na akhera. Mojawapo ya malengo yangu kwanza ni kufuata maagizo ya viongozi wangu wa wilaya. Lazima niwe na kitabu ambacho nitarekodi waumini wangu wote, majina yao, lakini pia kujua kazi zao mmoja baada ya mwingine, ili kama imamu niweze kujua katika msikiti wangu nina madaktari wangapi, katika msikiti wangu nina walimu wangapi, katika msikiti wangu nina mainjinia wangapi, ili pia kupitia kazi zao ziweze kuwa ni msaada katika msikiti wangu. Shukran na washukuruni kwa mahojiano haya mafupi, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kuyafanya haya.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote tuliofanikisha hili jambo. Kwanza Mwenyezi Mungu awajalie wazee wetu waliotangulia kila la kheri. Mwenyezi Mungu amjalie huyo aliotoa hichi kiwanja, aliyojenga huu msikiti, Mwenyezi Mungu ampe uwezo zaidi, afanye zaidi na zaidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asifanye kwa ajili ya mtu au kwa kusema kwamba nafanya ili nionekane. Aseme afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.